Tatizo la umaskini uliokithiri katika jamii limetajwa kuwa chanzo cha wananchi kushindwa kupambana na utapiamlo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Wakizungumza katika kikao cha tathmini ya usimamizi wa mkataba wa lishe katika robo ya mwaka inayoanzia mwezi Oktoba hadi Disemba 2021, baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wamesema uzoefu unaonyesha kuwa familia zinazobainika kuwa na watoto wenye utapiamlo asilimia kubwa hazina uwezo wa kupata baadhi ya vyakula wanavyoelekezwa kuandaa kwa ajili ya lishe.
Na ninaelekeza DMO uwasiliane na DMO mwenzako leo. Nataka mtengeneze grupu la WhatsApp kila wiki siku ya Ijumaa. Nataka kuona kazi mahususi mnazozifanya katika shughuli zenu juu ya uhamasishaji na uelimishaji wa masuala ya kutokomeza udumavu katika maeneo.
Kata zote 29 zilifanya tathmini ya hali ya lishe kwa watoto wa miezi 6 mpaka 59 na asilimia 7.1 watoto waliobainika kuwa na utapiamlo mkali walibainika kuwa na utapiamlo mkali ukianganisha na 6.4 katika kipindi cha Oktoba Disemba waliobainika.
Lakini nikiangalia katika swala la uchumi, na lenyewe inawezekana likawa linachangia lishe kushuka. Kwa mfano, unaweza kukuta tatizo lipo, kuna utapiamlo, unaona, lakini ukiangalia maisha ya maeneo husika hayahamasishi kupambana na utapiamlo.
Kwenye mikutano ya vijiji tulikubaliana kwenye vikao vya awali ya kwamba wahudumu wa afya wawe wanapewa taarifa mapema, waandae na wao ajenda fulani watakayoizungumzia, kama itakuwa ni umuhimu wa akina mama kuhudhuria kliniki, wengine wapate elimu kutoka pale.
Tuendelee na kurasa. Wananchi zaidi ya 3,000 wa kitongoji cha Kikonga kilichopo katika kijiji cha Kisanga wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 15 kufuata huduma ya afya, hali inayosababisha wananchi kulazimika kutumia nyumba za kuuzia pombe kupimia watoto, huku ikisemekana wanaume kuwasaidia wake zao kujifungua kutokana na huduma za afya kuwa mbali na eneo lao. Haya yamesemwa na wananchi wa kitongoji cha Kikonga kilichopo katika kijiji cha Kisanga wilaya ya Kilosa mkoani hapo, mara baada ya mkuu wa wilaya ya Kilosa Majid Mwanga pamoja na mwenyekiti wa taasisi ya Al-Huda Bwana Omar Abdalla kufika kwenye kitongoji hicho ili kuona namna ya kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kujenga zahanati.
Kwa kweli tunapata tabu sana juu ya zahanati, tunatoka umbali mbali sana kwenda kujifungua. Kwa hiyo tunaomba jamani, wenzetu wa huko juu mtusaidie, wengi tunazalia njiani.
Mwezi wa kwanza ilikuwa tarehe 29, mwanamama alizaa njiani. Unaona, mume wake ndo alimzalisha mwanamama.
Wakina mama wa hapa kwa kweli wanateseka sana, wanatembea umbali urefu sana kutoka hapa mpaka Kisanga kwenye zahanati. Kwa hiyo tunafanya mipango ya kujenga zahanati hii ishe haraka na wamama hao wapate huduma nzuri hapa kijijini.
Sisi viongozi wa taasisi ya Al-Huda tumeona tufike mahala hapa. Kwa hiyo nawaombeni kwa hisani yenu, kile mtakachojaliwa, iwe simenti, iwe mabati, iwe pesa taslimu, tunaombeni sana sana sana. Hakika watu wanateseka.
Muamini kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ipo pamoja nanyi, iwe mvua, iwe jua, iwe usiku, iwe mchana. Tutahakikisha kwamba huduma zote za kijamii zinapatikana. Sawa sawa, eh? Tutapambana kuhakikisha tunatumia akili zetu na zenu kuhakikisha kwamba zahanati inakwisha.
Tumalizie kurasa kwa hili. Serikali imeondolea adha waliokuwa wakiipata wanafunzi ya kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 4 kwenda shule ya sekondari Nyashimbi manispaa ya Kahama baada ya kujenga shule mpya ya Mama Samia Sekondari ambayo imekuwa ni mkombozi kwa wanafunzi ambao walikuwa wakitembea umbali mrefu kuhamishiwa shule hiyo. Wakizungumzia adha waliokuwa wakiipata wanafunzi hao ya kutembea umbali mrefu kwenda shule, wamesema changamoto kubwa ilikuwa wakati wa masika kutokana na kulazimika kuvuka mto, lakini kwa sasa serikali imemaliza tatizo hilo kwa kuwajengea shule mpya ya Mama Samia Sekondari.
Wanafunzi unakuta tunatoka mbali kufika hapa shule. Kwa hiyo shule ilivyojengwa inatusaidia kufika kwa haraka shule na kuwahi.
Kujengwa kwa hii shule tumefurahi sana, kwa sababu wengine tulikuwa tunaishi mbali sana, kutoka umbali kuelekea Nyashimbi tulikuwa tunapata changamoto kama vile mvua ikinyesha kukanyaga vile maji tunaharibu viatu.
Kutoka maeneo haya tulipo mpaka Nyashimbi ni almost kilomita 8 kwenda na kurudi. Kwa hiyo watoto walikuwa wakikutana na changamoto nyingi sana, ikiwemo ya umbali, lakini ikiwemo ya maji njiani, maana katikati njiani kuna mto unaotenga majengo na Nyashimbi.
Shule hii ya Mama Samia iliweza kupata jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya kujenga vyumba 9 vya madarasa na kuweka viti 450.
Unapotaka kuondoa umasikini kwenye taifa lolote, lazima uanze na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana.